La Tume Huru ya Uchaguzi na kimependekeza kuwepo na tume huru ya uchaguzi. Mimi napata wasiwasi katika swala hili la uchaguzi kwa sababu hata katika uchaguzi mdogo, uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 17 Desemba 2022 katika kata mbalimbali, sisi masuala ya uchaguzi tuliachia ngazi za chini kuweza kufanya maamuzi. Kuna ushiriki uliotokea katika kata ya Mkanjani jijini Tanga.
Mnyanjani.
Mnyanjani, sio Mkanjani, Mnyanjani. Wanyamwezi ndio wanasema Mkanjani, lakini ni Mnyanjani. Kata ya Mnyanjani. Uchaguzi ule haubadili halmashauri ya Tanga, haubadili serikali, ni uchaguzi mdogo. Na tuna taarifa rais alitoa agizo kwamba jamani, tuhakikishe hizi chaguzi zote zinaenda vizuri, wapiga kura waamue wagombea wanaowataka. Lakini uchaguzi mdogo haubadilishi halmashauri ya jiji la Tanga. Bado mambo yaliyotokea 2020 yatarejewa. Mawakala wetu sisi wameapishwa na msimamizi wa uchaguzi, wameenda kwenye vituo, wamepelekwa saa 12 alfajiri wameshafika, lakini hawakuruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura. Wanaambiwa majina yenu hayapo kwenye kituo, kwa hiyo hawaruhusiwi. Watu wameanza shughuli za kupiga kura asubuhi ile, watu wachache, uchaguzi mdogo haubadilishi lolote, watu wanaojitokeza ni wachache, mpaka msimamizi wa uchaguzi anakuja anapita, anasema oh, sasa mnaweza mkaingia. Wanaenda kuingia, wanakuta masanduku ya kura yameshajaa kura, hamna. Yuko jamaa ameona wapiga kura watatu wameingia, wakala wetu anasubiri aruhusiwe kuingia, anakuja kuruhusiwa kuingia, anaingia, anakuta sanduku la kura liko nusu. Wapiga kura alikuwa na wahesabu wanaingia watatu, tayari kura kwenye sanduku liko nusu. Wale mawakala wakaona sasa tunaenda kulinda kura gani? Wakaondoka. Maanake mambo tayari kwamba uchaguzi huu hautakuwa wa haki. Wameondoka, wameenda kwa mgombea wetu Waziri Mohamed. Kwenda kule kundi la CCM lilienda kule pale kafanya vurugu, polisi wakaja kuwakamata watu watatu, wanachama wetu watatu, akiwemo Musa Mbaruku, mbunge wetu wa zamani wa Tanga katika kipindi cha 2015-20. Wamemkamata mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana, wamemkamata na wakala mmoja, wakawaweka ndani mpaka saa 5 usiku. Baadaye wakawaachia wamjidhamini, wanaambiwa kwamba waripoti kila Ijumaa. Ijumaa iliyopita wameripoti, na Ijumaa ya kesho pia wanahitajiwa kwenda kuripoti kwamba huko inasukwa kesi ya kubambikiziwa, waweze kubambikiziwa kesi. Sasa uchaguzi mdogo haubadilishi lolote, hata kufanya basi danganya toto mkatudanganya sisi kwamba kuna mabadiliko, uchaguzi ukweli watu wamepiga kura, mkatupa moyo kwamba kweli mabadiliko yapo. Hata uchaguzi mdogo bado yani imekuwa kama imekuwa tatizo la, pana msemo wa Kiswahili alozoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Uchaguzi mdogo hautabadilisha lolote. Diwani.
Pia tulishiriki katika kata ya Vibaoni Handeni, kwenye kila kituo kura zilizopigwa zilizowekwa kwenye masanduku ya kura ni nyingi kuliko kura zilizopewa wapiga kura. Pana kitabu kile unachana karatasi ya kupigia kura. Ukihesabu karatasi zilizochana za kupigia kura ni chache ukilinganisha na kura ambazo zimo ndani ya sanduku la kura. Uchaguzi wa Handeni hautabadilisha halmashauri, bado wizi wa kura unaendelea. Hata nani huku Amani, kwa taarifa tuliyopata, mgombea wetu alienda kupiga kura kwenye kituo ambacho ameenda kupiga kura yeye na familia yake. Yaliyompata Zainabu Mdolwa na yeye amempata huko. Kwenye kituo alichopigia kura amepata sufuri, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, kwamba yeye mwenyewe hajipendi kuwa mbunge. Uchaguzi mdogo hautabadilisha mamlaka ya nchi. Mambo yale yale ya 2022 yanajitokeza. 2020 yanajitokeza 2022. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, hili linanipa wasiwasi mkubwa, kwa sababu kama hatuna tume huru ya uchaguzi, na hii ni wazi kabisa sio tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kikosi kazi kimependekeza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, lakini linalonistajabisha, wamependekeza kuwepo tume huru ya uchaguzi na taratibu za uteuzi, lakini pia wanasema kwamba tume huru ya uchaguzi iendelee kutumia watendaji wa serikali kwenye pendekezo lake, kwamba tatizo kubwa tulionalo katika nchi zetu hizi, ikiwa tume huru, hata ukiipata tume huru kama haina mamlaka ya kamili ya kuwawajibisha watendaji wake, itakuwa vigumu sana kuweza kusimamia chaguzi zilizo huru na za haki. Utakuta katika nchi zetu zote ambazo za Kiafrika ambazo zina tume huru na wamepiga hatua katika mambo ya uchaguzi, tume huru ina watendaji wake wenyewe. Kwa hiyo pendekezo la kusema kwamba, na kwa kweli katika mjadala uliokuwepo Dodoma, makubaliano yetu Dodoma ilikuwa kwamba maana ya tume huru ni pamoja na kuwa na watendaji wake muhimu ili iweze kutekeleza kazi zake, iweze kutekeleza majukumu ya kuandikisha wapiga kura wanapokuwa vijana wamekuwa kuweza kuwa wapiga kura, lakini hili limekuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo pendekezo letu ni kwamba yale yaliyopendekezwa Dodoma kwamba tume huru ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake muhimu, sio kundi kubwa la watu. Watendaji wako wengine wataajiriwa wakati wa uchaguzi wenyewe, lakini panakuwa na msimamizi wa uchaguzi katika wilaya ambaye anashughulikia mambo ya uchaguzi katika jimbo aweze kuwepo na anawajibika moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi. Vile vile tulipendekeza kwamba tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Kikosi kazi kinatoa ushauri tu kwamba serikali ifanye utafiti wa kina kuhusu namna bora ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuufanya uwe wa kidemokrasia zaidi. Pendekezo ambalo lilijitokeza kabisa kwenye mkutano wa Dodoma kwamba chaguzi za serikali za mitaa zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi halikubebwa na kikosi kazi. Tunatoa wito kuwa mwafaka wa wadau wengi katika mkutano wa Dodoma wa kuwepo kwa tume huru yenye watendaji wake muhimu itakayosimamia uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa na kura za maoni uweze kuheshimiwa. Muda sio rafiki. Upatikanaji wa tume huru unapaswa kupewa kipaumbele. Pia swala la katiba mpya, kikosi kazi kimependekeza kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya, lakini kimetoa mapendekezo ya hatua 6 za kukamilisha mchakato huo, kwamba pawe na mjadala wa kitaifa, kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni, kuundwa kwa jopo la wataalamu, kuandaa rasimu ya katiba mpya, rasimu ya katiba mpya kupitishwa na bunge, elimu ya uraia kuhusu katiba mpya na kura ya maoni. Sasa ukiutazama huu mchakato uliopendekezwa, unaona kabisa kwamba mchakato huo haitakuwa rahisi kukamilika kabla ya 2025. Na kikosi kazi, kama mnakumbuka, kilitoa pendekezo kwa Mheshimiwa Rais tarehe 21 Machi 2022 kuwa mchakato wa kupata katiba mpya usubiri mpaka baada ya uchaguzi mkuu. Kama mnakumbuka, walishapata kutoa pendekezo hilo. Sasa naona limetolewa kitaalam safari hii bila kutamkwa bayana, lakini jambo ambalo tunapaswa tuweze kulijadili. Lakini tujue uchaguzi 2024 lazima ufanyike, uchaguzi 2025 lazima ufanyike. Kwa hiyo ndio maana naona swala la kupata tume huru ya uchaguzi itakayoaminiwa na Watanzania ni muhimu sana. Muda ni mfupi na mambo haya yanahitaji yaweze kutekelezwa. Tunapoelekea mwaka 2023, tunatoa wito kwa Rais kutoa ridhaa kwa mchakato wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kuanza mapema kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 unafanyika kwa haki na maamuzi ya wapiga kura yanaheshimiwa. Tulipokuwa tunafunga mwaka 2021, tulirejea ushauri wetu wa rais tuliompa mara tu baada ya kuapishwa kwake. Pamoja na mambo mengine, tuliweka bayana msimamo wetu kama chama kwamba kwa kuzingatia bajeti ya nchi yetu na vyanzo vyetu vya mapato, ni kujidanganya kudai kwamba tunaweza kufanikisha ujenzi wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa kutumia mapato ya ndani tu bila kutegemea misaada na mikopo yenye masharti nafuu. Pamoja na mambo mengine, tulimshauri Rais Samia aifungue nchi kimataifa ili kutafuta nguvu za kifedha kwa ajili ya kufanikisha miradi hii na pia kuitangaza nchi yetu kiutalii na kwa madhumuni ya uwekezaji. Rais amefanya ziara nyingi za kuitangaza nchi na kuvutia uwekezaji. Hatimaye uamuzi wa mwisho wa uwekezaji wa uchimbaji wa gesi ya baharini kusini ya Tanzania unatarajiwa kukamilika hivi karibuni, kitu kinachoitwa Final Investment Decision, FID, Final Investment Decision. Rais alisema alipokuwa katika maadhimisho ya siku ya ukimwi kwamba hivi karibuni itatiwa saini taratibu hiyo kusudi huo mradi mkubwa wa kuchimba gesi uweze kufanyika. Kufuatia jitihada hizi za kuifungua nchi kimataifa, Tanzania imeweza kupata faida mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata mikopo yenye masharti nafuu. Mikopo hii ikitumika kwa uadilifu na kwa kuzingatia malengo ya nchi yetu inaweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Pamoja na jitihada ya kufungua nchi kimataifa na kufanikiwa kupata fursa ya mikopo yenye masharti nafuu, wananchi wamekosa furaha na ustawi kwa sehemu kubwa ya mwaka 2022. Kupanda sana kwa bei ya bidhaa muhimu ikiwemo vyakula, kukosekana kwa maji na umeme kwa uhakika na mfululizo wa tozo mbalimbali ni miongoni mwa adha zinazowanyima furaha Watanzania walio wengi. Pamoja na taarifa za Taasisi ya Takwimu ya Taifa ambazo zinanukuliwa pia na Benki Kuu Kuonesha kuwa wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 4.9, uko chini ya asilimia 5, ambao ni chini ya nusu ya mfumuko wa bei wa Kenya. Kenya wao wana mfumuko wa bei wao mwezi Novemba ulikuwa asilimia 9.5 na Uganda asilimia 10.6, lakini sisi tunasema mfumuko wetu wa bei ni chini ya asilimia 5. Lakini kwa kweli hali ya maisha inapanda kwa kasi na wananchi wengi hawaamini kwamba mfumuko wa bei ni wa chini kiasi hicho, hasa pia ukizingatia kwamba kipato chao cha kujikimu nacho kinazidi kudorora. Lakini pia takwimu za taasisi ya takwimu zinaonyesha mfumuko wa bei wa chakula ni wa juu. Mfumuko wa bei wa chakula ni asilimia 9.5. Lakini wananchi wa kawaida ukiwaeleza kwamba kitu ulichokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, kwamba mwaka huu vyakula hivyo vitakugharimu shilingi 1095, wengi hawawezi kukubali. Maana ukisema asilimia 9.5, Watanzania wengi hawajui unazungumza kitu gani. Lakini ukiambiwa kwamba kitu cha shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyoweza kununua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula hivyo Desemba hii unaweza kuvinunua kwa shilingi 1095, kwamba bei imeongezeka kwa shilingi 95 tu, hamna mtu atakaye kukubalia. Ukitazama bei ya mchele mwaka jana na bei ya mchele mwaka huu, hata dona mwaka jana na dona mwaka huu, bei imepanda kwa zaidi ya asilimia 10. Kuna haja ya kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawe na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei na wananchi waweze kuamini. Matokeo ya takwimu zetu inaonyesha kuwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu, matokeo ya sensa, ni asilimia 3.2, lakini ukuaji wa uchumi hivi sasa ni chini ya asilimia 5. Kwa hiyo ongezeko la kipato cha wastani cha kila Mtanzania ni chini sana ya asilimia 2. Ili kupunguza umaskini na kuongeza ajira, Tanzania inapaswa kukuza kipato la taifa alau kwa asilimia 8 kila mwaka.